Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika kipindi chetu cha leo biidhnillahi alkarim cha dakika 10 za kina mama, tutakuwa na maswali mawili ambayo tutazungumzia biidhnillah katika kipindi chetu cha leo. Swali la kwanza anauliza muulizaji, nini hukumu ya mtu ambaye anafikiria kufanya jambo la haram, kwa mfano jambo la zinaa, hali ya kuwa nafsi yake inatambua kwamba yeye hatolifanya hilo, lakini anakaa anafikiria akiwa peke yake kupata mwanamme azini naye, au kama ni mwanamke, kama ni mwanamme apate mwanamke azini naye, mathalan jambo la haram, kitu kama hivyo. Kwa hivyo nini hukumu ya mwanamke kama huyu au mwanamme kama huyu? Aljawab, wanasema wanawavyuoni rahimahumullahu ta'ala, alafkaru sayyi'ah, mtu akiwa na fikra mbovu, allati taqa'u fi nafsi linsan, zile fikra mbovu ambazo zinakaa katika moyo wa mwanadamu. Kakaa pahala anafikiria kufanya zinaa na mtu, na anafikiria kuiba, anafikiria kuua, wahakadha na mengineyo. Katafakuri fi zina, kwa mfano kufikiria katika zinaa kama swali linavyojieleza, wama ashbaha dhalika, na mengine yote yanayofanana na hilo. Mtu kakaa anafikiria tu. Yufa anhu idha lam yaf'al shay'an min dhalik, mwanadamu atasamehewa hilo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharti ikiwa hatofanya chochote katika lile jambo, hatua za kuliendea lile jambo hatozifanya kwa namna yoyote, yeye amekaa tu anafikiria. Lima thabata fi sahihain, kwa hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amesema, inna Allaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam yatakallamu au ya'malu bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe umma wangu yale mambo ambayo wanapitisha katika nafsi zao, kwa sharti pale ambapo hawatoyazungumza mbele za watu, na hamu ya kufanya hivi na hamu ya kufanya hivi, tayari akishakuzungumza kashaingia katika hatua nyingine. Ule msamaha, ule sharti la msamaha tayari kashalikiuka. Ma lam yatakallamu au ya'malu bihi, kwa muda ambao hatozungumza kile kitu kwa watu au kufanya kitu kile. Hakadha akhbarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotupa habari mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wa akhbarana kadhalik, Rasulullah akatupa habari anna man taraka fi'la almuharrami, ya kwamba mtu yoyote atakayewacha kutenda kitendo cha haramu, alladhi fi nafsihi, ambacho tayari kipo katika nafsi yake, ana hamu, maskini hana mume pengine au hana mke, na mjia mawazo ya kufanya zinaa, tayari linapita katika nafsi yake, lakini akaliwacha khaufan lillahi ta'ala au khaufan min Allahi ta'ala, kwa kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, yuktab lahu hasana, anaandikiwa wema kamili. Akiwacha kwa hofu ya Allah kwamba mimi sifanyi hivi kwa kumwogopia Allah subhanahu wa ta'ala, tayari anaandikiwa wema. Kama jaa fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim hadithi, Mtume ameelezea hadithi ni refu, lakini katika hadithi hiyo kipande kinasema Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, uktubu lahu hasanatan, muandikieni wema, innama tarakaha min jarraya, kwa hakika huyu amewacha jambo hili kwa sababu ya kuniogopa mimi, kwa sababu ya hofu yangu mimi, kwa hivyo muandikieni wema kamili juu ya hilo. Yani amefikiria kufanya maovu lakini akawacha, hakufanya kwa sababu ya hofu ya Allah, tayari anaandikiwa wema. Na imekuja katika hadithi, wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasana kamila. Na kama ataazimia mtu kufanya jambo baya lakini hakulitenda, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia wema kamili. Lakini wanasema wanawavyoni, wa in tarakaha li asbab ukhra, na kama mtu ataliwacha jambo hilo ovu ambalo tayari ameliazimia kwa sababu nyinginezo, Lam tuktab lahu hasana, hatoandikiwa wema, walam tuktab alayhi sayyi'a, wala hatoandikiwa uovu. Wa hadha min fadli llahi ta'ala wa rahmatihi ala ibadihi, na hii ni katika fadla za Allah mtukufu na rehma zake juu ya waja wake. Kwa hivyo khulasa, ufupisho wa jawabu la swali hili, ikiwa mtu labda kama swali lilivyokuja kama tulivyolifahamu, yeye hana mume mathalan, anakaa peke yake, anafikiria mambo ya tendo la ndoa. Kwanza ushauri ni kwamba atafute mume amuoe. Anaweza kuzungumza na watu, jamani nitafutieni mume, akija asione tabu. Kuna baadhi ya wanawake wanaona tabu kusema kwamba jamani nitafutieni mtu wa kunioa kunistiri, anaona tabu. La, sio tabu. Tafuta watu, ndugu zako, kaka zako, dada zako, mama zako, waambie nitafutieni mume. Na kama mwanamume naye vile vile aseme atafutiwe mke, ili kuepukana na mambo kama haya, kwa sababu anaweza mtu akafikiria kufanya zinaa lakini asifanye zinaa, mwisho wa siku akaambukia kwenye kufanya masturbation akiwa mwanamume au ni mwanamke vile vile. Kwa hiyo huu ni kama ni upande wa ushauri, atafute mtu awe naye. Ukifika muda mwanamume au mwanamke wa kupata mwenzake, lazima apate mwenzake akae naye ili kumtuliza yale matamanio katika mwili wake. Lakini kadhalika tukija kwenye hukumu ya sual, je, atapata dhambi au hapati? Tunasema kwamba ikiwa atayaendea yale matamanio na mawazo aliyokuwa nayo, dhambi atapata. Lakini kama atakuwa hakuyaendea, amebakia tu anafikiria, Allah subhanahu wa ta'ala halipitishi hilo, na dalili ziko nyingi. Miongoni mwa dalili hizo ni Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ikiwa mtadhihirisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mtayaficha, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabuni kwa hayo. Ziliposhuka aya hizi, maswahaba wakienda kwa Mtume sallam kulalamika kwamba ya Rasulullah, sisi hatuwezi, yani haiwezekani mtu kukaa bila kupitisha fikra mbovu. Inawezekana binadamu akakaa akawaza kitu kibaya lakini hakukifanya. Vipi Allah anasema atatuadhibu kwa yale mawazo tu yaliyomo katika nafsi zetu? Baadaye Rasulullah akawagomba maswahaba zake walipokwenda kumwambia hivyo, akawaambia hivi, Allah ameteremsha aya, nyinyi mnataka kupinga, mnataka kusema kama walivyosema Mayahudi na Manasara, wamesikia amri za Allah lakini wamezikataa. Wakasema maswahaba, hapana, sisi hatutaki hivyo, basi qulu sami'na wa ata'na. Mtume akamwambia semeni tumesikia maneno ya Allah na tutatii hivyo hivyo. Maana Allah mwanzo aliteremsha hukumu hiyo, lakini baadaye aya zinazokuja mbele Allah subhanahu wa ta'ala akaifuta hukumu hiyo kwa kusema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu kiumbe kwa mawazo na fikra ambazo amezipitisha katika nafsi zake, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi juu ya hilo. Lakini kwa ushauri nasaha, mtu asikae peke yake bila ya mume au mke, ajitahidi kumwomba Allah amletee mume mwema au mke mwema, lakini mazingira ya kukaa mtu na upweke yatamsababishia tu kwa namna yote kuingia katika maasi. Kama si ya kufanya kitendo, basi ataangalia mauchafu au atafanya masturbation, atazidi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika namna moja ama nyingine. Nasalullah tabaraka wa ta'ala al-afwa wal afiya, wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.